Tumejiandaa vizuri sana. Sisi mwaka huu tunataka ubingwa. Tunataka ubingwa kwa namna yoyote ile ya kimpira ambayo inaweza kufanyika. Ndio maana tulianza na usajili wa maana sana tuliofanya. Tumeanza kambi tangu tarehe 5 ya mwezi wa 8. Sisi ndio timu tulianza kambi mapema zaidi. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunajenga timu inayokuwa na ushindani wa kutosha kwenye ligi na tuweze kupata ubingwa msimu huu. Tumeanza kambi mapema kwa sababu tuna kikosi kikubwa ambacho wachezaji wapya wameingia msimu huu. Tuna wachezaji kama 15 hivi wameingia. Tumesajili wapya 8, kuna wengine tumepandisha timu za vijana, kuna wengine walikuwa kwa mkopo wamerudi ambao walikwenda kule wakiwa bado hawajacheza kwenye timu kubwa, wakiwa bado vijana wadogo. Kwa hiyo timu yetu ni kubwa, ndio maana tukaanza mapema mazoezi ili watu waweze kuzoeana na kutengeneza mazingira mazuri. Tukicheza mechi za kirafiki tatu hapa katikati tumeziona. Utaona mechi zenyewe tulikuwa tunabadilisha wachezaji wengi sana, na lengo lilikuwa sio matokeo, lengo ni kutengeneza timu na wao kuangalia namna gani wanaelewana. Tumeridhika na tuko tayari kwa mchezo wa kesho na inshallah tutapata matokeo mazuri.
Mnacheza na maafande wa JKT nadhani na Polisi Tanzania.
Na polisi.
Nadhani mnajua mbilinge mbilinge za Polisi huwa mara nyingi wanacheza mpira wa nguvu na wa kasi. Sasa sijui nyinyi wenyewe kwa timu yenu.
Tunajua Polisi. Polisi tulicheza nao msimu uliopita, tuliwafunga kote kote nyumbani na ugenini, lakini katika mechi ambazo zilikuwa bora sana. Ukitaja mechi bora kabisa kwetu sisi Azam FC msimu uliopita, katika mechi 5 bora tulizokucheza, mojawapo ni mechi ya Polisi na Azam FC iliyofanyika kule Moshi. Tulicheza mpira mzuri, tushambulia sana, tulijitahidi kujilinda vizuri na sisi tulikuwa na nidhamu hali juu sana, tukashinda 1-0. Tunatarajia kuendelea na wimbi letu la ushindi kwa sababu tumejiimarisha zaidi tulivyokuwa msimu uliopita. Msimu uliopita tulikuwa tuna matatizo mengi sana kwenye timu yetu. Kwanza tulianza kwa kubadilisha mwalimu. Unajua tulianza na mwalimu Etienne Ndayiragije alafu tukabadilisha mwalimu. Kitendo cha kubadilisha mwalimu kikatugharimu kidogo, kwa sababu mwalimu mpya akaja na falsafa mpya mbali kabisa na zile ambazo mwalimu alikuwa ameanza nazo. Na hata wachezaji waliokuwa nao mwalimu huyu aliwataka kwa namna anataka yeye kuwa na timu ikawa tofauti na mahitaji ya mwalimu mwingine. Kwa hiyo timu ikawa imeyumba, na baadaye tukakutana na tatizo lingine ambalo wachezaji wetu kama walikata fomu hivi na washambuliaji wakawa wanakosa nafasi nyingi sana za wazi ambazo zilikuwa ni bahati mbaya sana kwetu. Wakati mwingine kwenye mambo ya mpira haya huwa yanatokea. Kwa hiyo msimu huu tumeimarisha kuanzia kwenye safu ya ushambuliaji, tumeongeza washambuliaji wengi sana kiasi kwamba akiwa na bahati mbaya huyu hatutarajii kwamba sisi tuko na mkosi wa washambuliaji tunao kama watano hivi alafu wote akawa na fomu mbaya, itakuwa ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wetu. Lakini kwa hali ya kawaida kwenye mpira, kwa kikosi tulichonacho msimu huu, kwa washambuliaji tulionao, hata hali kama itamkuta mmoja mwingine anaweza kuwa kwenye hali nzuri. Wale waliokuwa na hali mbaya msimu uliopita, hatutarajii tena wao tena wa msimu huu wawe na hali ile ya msimu uliopita. Mungu ni wa wote, atatutendea wepesi msimu huu. Kwa mambo haya yakikamilika, tutakuwa na timu nzuri sana. Kwa hiyo Polisi watusamehe sana, tuna jambo letu msimu huu na tutaanza na wao. Ambaye anakwenda kwenye ligi kuu msimu huu moja kwa moja kwetu sisi ni goalkeeper anaitwa Wilbol Changamana. Yeye ndio anaingia. Wenzake ambao na wenyewe walipanda, lakini bahati mbaya labda za kwenye timu yetu au pia ni fursa kwao, ni kwamba nafasi ambazo wao wanatakiwa waingie zina watu watatu, wengine mpaka wanne. Kwa hiyo wao katika ile pecking order wanaweza kawa wa chini kabisa na wasipate nafasi. Kwa wameenda kwa mikopo. Tuna wachezaji wengi sana wameenda kwa mikopo, Mwadui.